Majina yangu naitwa Sara Msimbi, mimi ni mkaaji wa kambi ya Mwanza. Ombi langu nataka kusema hivi, sisi kama wananchi wa chini wa kawaida tuko na shida mingi sana na tuko na wawakilishi wetu, lakini tunaona hawatusaidii. Ombi langu linakuja kwa president. Wakati president alitaka kura, tulimsaidia sana sisi kama wamama na watu wa jua kali, akatuambia bodaboda, mama mboga, hasola tutasaidiwa sana, lakini kulingana na saa hizi sisi tunaumia, tumesaulika. Ukiangalia hata wamama tuko na mapresha, tunakufa usiku na mchana kwa ajili ya tumeingia kwa loans. Hizo loans hatuna vile tutalipa, biashara imerudi chini, pesa hakuna, pesa zinatembea kwa wale watu wakubwa wakubwa, sisi hapa chini hatupati chochote. So wamama na wafanyabiashara tunahangaika sana. Jambo langu lingine nitakuzia sisi kama wapigaji kura, chama chenye tunajivunia sana sisi hapa Kenya ni chama cha ODM. Tumehuzunika sana kupata mumefukuza Sifuna kwa chama, na Sifuna ni mtoto wetu mwenye sisi tumezaa. Sisi kama watu wa Luhya, jamii ya Mulembe, sisi wamama tukiona ukizaa mtoto akinguruma vile Sifuna huwa ananguruma, sisi wamama tunafurahia sana. Sasa jambo letu kuu sana tunasema Sifuna, tunataka uambatane na Natembeya na wale wa watu wengine, muungane, mtuonyeshe njia mahali penye tutaenda, tutafurahia. Tuko kwa giza na watu wa Mulembe, tutengeneze nyumba yetu, tusiwe tunafukuzwa kila saa. Wakikuyu nataka kuwaambia penye mmekaa, mmeona juzi Ruto Gachagua alimsaidia sana kura, lakini Ruto amefukuza Gachagua kama umbwa. So Wakikuyu penye muko, tuungane, Waluhya na Wakikuyu tufanye jambo 2027 angalau tupate mtu wa kuokoa nchi. Tuko na shida kubwa. Mumeona Ruto amefukuza kijana yetu Cleophas kama mtu mwenye hajielewi, lakini Cleophas alimsaidia kura sana, walitembea naye sana. Ukikuja Dr. Boni Khalwale, hao watu ndio walifanya president akapata kura huku Western, lakini mmeona kiza na maajabu kitu yenye imefanyika. Watu wetu wote president amewafukuza, hawafukuzangi hivyo watu. Na 2027 sisi tuko, sisi ndio wapiga kura, na nataka kuambia wananchi na vijana wote na wamama, mushike kura, kura ndiyo silaha.
Na mimi ni mkaazi wa hapa kambi, pia mimi ni msaliwa tu hapa. Kuhusu maoni yangu, nasikia mnasema Barasa. Complain yangu na complain kwa sababu ya barabara yetu toka kambi Mwanza Tulukume. Hii barabara kila wakati si hufanya maandamano, na ambapo nimefuatilia kwa kampuni, sisi kama madrivers wa pikipiki, sisi ndio tuko na makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa zetu zote hapa factory zinaishia kwa account. Kwa account pesa zetu pia za cess ni kwa account, na hiyo pesa ni baadhi ya ku maintain barabara zetu na sio mzuri. Ukiona lori inatokea West Kenya inatokea Kakamega, hapo wameshalipia tax 1500 na huku Barasa hata kututembelea kutengeneza barabara ni ngumu. Tunayo ma MCA pia wale wako, ukimuulizia kitu ni kusmile smile tu, kama sijui mtu mwenye anataka kupelekwa wapi. Ya mwisho kabisa hapa Kakamega, mwana wa Ana ule Musalia hayuko hapa, Wetangula hayuko. Watu wenye tunaona kwa hii kaunti yetu ya Kakamega, tunaona mtu kama Sifuna na tunaona Natembeya. Hao watu wakishikana, nafikiri tutapeleka nchi yetu mbali.
Hali na masomo pia, tangu president aende, tuna vitu mingi amebadilisha, vitu mingi sana. Oh, mara CBC, oh, mara vitu gani, oh, mara grade 9, oh, mara grade 10. Na hizo vitu sisi hatuna uwezo wa kukaramisha na hizo vitu. Pesa ile tulizoea tu kulipia watoto wetu school fees ni ile tu shule yetu yenye ilikuanga ya local ya kitambo, lakini vitu zenye ameweka CBC atatulaumu bure.
Kwa majina naitwa Maka Samkea ama Maka Nalo. Naongea kwa mambo ya community, sitaongea mambo ya siasa sababu mimi nakwanga huku na huku, lakini mimi ni mtu wa two term. Unipeleke mahali nataka, lakini nimesema mtu wa two term. Kitu kingine nimesema ya pili ni kwamba hii jamaa yetu mnalia Faruk Faruk Ahonya si mbaya. Faruku, bila Faruku pia hatungepata vitu zingine. Unajua kama hauna rafiki kuna vitu unaweza tafuta ukosa, si ndio? So lazima ukuwe na rafiki ndio upate kitu unataka. Mheshimiwa Ndakwa, nakwambia ni asanti kwa kuwa mbunge wetu. Mimi kama mtu wa East Kabras nikiishi kambi ya Mwanza, kitu nitaongelea tu ni mambo ya barabara ya kutoka kambi ya Mwanza kwenda Lukume, hivyo hivyo hiyo barabara, na narudi nikisema ya kwamba inaguza kidogo siasa, lakini ndasema nikirudia, siongelei siasa, lakini sitaenda mahali. Wacha niguze siasa kidogo, na nitalaumu Mheshimiwa Fernandes Barasa sababu hii barabara ya kutoka kambi ya Mwanza kwenda Lukume, pesa ya cess tunalipa. Cess tunakatwa kwa cess, kwa tani moja tunakatwa shilingi 600. Hata ndio huyo anapita, najua ndio huyo gavana. Kwa tani moja unakatwa shilingi 600 per ton. Na huyu muhindi pia hana makosa, lakini sababu ya Waluhya wetu na Waafrika wetu ndio wanafanya West Kenya inakosa kutusaidia sisi. Ukiangalia hapa ndani wamevuta stima hii, umeme inapita hii. Hii ni 4.5 4000 watt voltage. Ndio mheshimiwa anapita gavana. So hii pesa unaona ya cess inafaa ikuwe inatusaidia sisi kama wananchi wa community wa Kabras. Ukiangalia kutoka West Kenya kufika kambi ya Mwanza, nimekuwa nikienda vikao kadhaa, zile mikutano za kupanga mambo ya kujenga security na kuhimiza security yetu. Ukiangalia kwa hii barabara West Kenya wanatutumia sisi kama watu wenye hatujui kitu, sababu ukiangalia kutoka West Kenya kufika hapa hakuna light, street light hata moja, na wametoa umeme hapa wamepeleka Webuye. Wametoa maji kutoka kwa ile taraja ya kwenda Kambiri Isiuhu, kutoka Isiuhu mpaka West Kenya. Kwa hii kambi ya Mwanza hii hakuna hata maji tumewekewa ya tangi hata tu ya watu kutumia hata bodaboda. Hii West Kenya hawajali hata masilahi ya watu wetu wa bodaboda wa barabara. Unapata barabara hii kitambo wakuje wajaribu kurekebisha, mumepiga kelele, watu wamefanya nini? Wamefunga barabara, na yeye akifungiwa barabara anatutumanisha polisi, sababu tuko kwa haki yetu, tunasimama kwa haki yetu, tunasema ya kwamba Fernandes Barasa ni gavana wetu wa Kakamega County, siwezi mkashifu sababu yeye ndio gavana mwenye yako. Lakini gavana, tafadhali fikiri yako barabara ya kutoka West Kenya kwenda Lukume. Tena kitu ingine West Kenya wasikie, wale wafanyakazi West Kenya, wale Waafrika wetu, msitutumie kama watu wabaya. Jaribu kuongea na Muhindi. Huyo Muhindi mwenye hii kampuni sidhani kama ni mtu mbaya, lakini nyinyi Waafrika wetu ndio wabaya. Tunaomba security light kutoka West Kenya kufika Shilongo iende mpaka junction. Maji mmevuta kutoka huko chini, saa hizi mnaunda distillery. Mimi kama mkulima napanda miwa miaka ngapi? Miaka 2. Hiyo miaka 2 ikishafika, nyinyi mnakuja mnakata, mimi nilipe pesa ya kukata, nimepalilia, nimelipa, nimeweka mbolea, kubeba kwenyewe nilipe hizo pesa zote. Hata mkikuja kukata tena mnakaa nayo wiki moja ndio mnilipe. Hiyo kunilipa mnabaki na faida yote na mwezi tufanyie vile inatakana. Pia nyinyi jaribu kufikiria barabara, kama gavana hataki kuunda ama pesa inaenda kwa sezi hataki kuundwa, pia nyinyi sababu mnatumia barabara, jaribu kutumaintainia barabara even a week twice, tuwekee barabara maji, make sure barabara vumbi isikuwe mingi.
Mimi nikiwa nimesimama hapa natetea watu wangu sana sana katika Chimucha Ward.
na Malava constituency at a whole. Langu la kwanza linaendea Geoffrey Sikolia ambaye ndio area MCA Chimche Ward. Kuna barabara zetu ambazo sasa hivi ziko into a mess. Soko letu la Malava ambalo bado nitalia hadi dakika ya mwisho. Usipotekeleza hapo, Mr. Geoffrey, let me tell you, on a broad daylight utakuwa wewe ni mtu wa one term if you can't listen for the ground. Kwa nini niseme hivyo? Wewe umeenda kwa njia inayolimwa, wameng'oa culvert ambayo imekuwa disposed, wewe umebeba umeenda kuweka kwa mto, ati umetengeneza daraja na unasema imegharimu 100,000. Geoffrey, I want to ask you, sisi si watoto na sisi tunakuona. Barabara ya kutoka Notre Dame kwenda kutokea Msalaba, hiyo barabara umeleta greda peke yake, hatujaona compactor, hatujaona excavator, na unasema hiyo barabara imegharimu 800,000 kuilima. Hata ungepea wamama walime hiyo barabara haingefika hizo hela. Tafadhali utatuhurumia. La pili ni kwa mheshimiwa wangu ambaye ninampenda sana alichaguliwa na wananchi wengi wa Malava, hatukatai, Mr. Athman Ndakwa. Sisi ndio macho, na usitembezwa na kipofu ukazani unaona. Kipofu hana macho. Rudi kwa wananchi wakuambie ni wapi utaenda. Wewe utoke uende uchukue mtu ambaye ako kwa kazi tena umrudishe CDF. Surely, us as people of Malava, are we not learned? Hatujasoma? Hakuna mtu anaweza fanya kazi hapo CDF. Umeenda umechukua Saidi Kasaburi, amerudi tena wapi? CDF. Mtu ambaye alishindwa kazi unamrudisha CDF, unamaanisha nini? Tunakuona kwa undani sana. Tafadhali wachana na matunda ya mkuyu. Mnakula vizuri sana kwa Faruku, huyo ni matunda, chukueni, lakini fanyeni maendeleo wapi? Nyumbani. Na MCAs wako wanakupoteza. Ndakwa, sikiliza watu wako. MCA wako kwako kukunyonya, kwao hawafanyi kazi. Like kwangu area MCA Geoffrey hakuna kitu anafanya. Yeye anajua kurudisha wamama waliofiwa na kutembea kwa vilabu, hakuna kazi anafanya. Tafadhali Mr. Ndakwa, usiwaone hao watu. Nikirudi kwa National Assembly, tuko huko na mtu Wetangula, Wetangula na Mudavadi. Mudavadi efwe Mululuya khulanga bari Mbulu, huyo mtu hayuko Western. Wanakuja huko wanadanganya Ruto ati Western inakuimba, lakini wanaimba kwa sababu ya tumbo zao. Hakuna kitu chenye Mudavadi hata kwao kwenyewe, njia ya kutoka Mululu kwenda mpaka Mazuu hakuna barabara, na yeye ati ndio the third in command. Mr. Mudavadi, we thank you. We malizana na Ruto, na sisi kama wananchi tunakungoja 2027. Hatutachoka. Mtu kama Wetangula ukienda kwao hana jina, yeye yuko kwa sababu ya goons. We thank you, umetufunza kutafuta magoons, na sisi tutakuwa goons katika wilaya yetu hii kwa kura yetu. Sisi hatutatumia rungu, hatutatumia bunduki, hatutatumia mawe, bali tutakungoja sisi na ugunzi wetu wa kura. Tunaomba sana Mr.
Sifuna. Ndio, Sifuna ni Sifuna, Sifuna ni sisi. Wananchi ndio tuko na uwezo wa kusema Sifuna atoke ama Sifuna abaki. Si mtu individual wala chama. Sifuna ako kwa wananchi. Sifuna yuko kwa nini? Kwa delegates only. Na sisi tutamsikiza Sifuna, na Sifuna tembea na wanatembea, tuone ni wapi tutafika.
Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hata huo pupu kifo itakupata mahali huko, sababu kwa hii Kenya ukijaribu kusema kitu ile ambayo iko direct wanakutumia maafisa wa polisi. Siongee. Jambo langu la kwanza, serikali ya Ruto. Ruto, wewe umekuja Western, ukienda pale pengine unamwaga pesa kama unga, lakini ukikuja Western unafungua hapa barabara hii barabara kutoka Malaba mpaka Samiti, hata hakuna kitu, ni makala bado nyika hapo. Contractor wametoka wote kwa sababu hakuna pesa. Ukienda kwa barabara kutoka Malaba mpaka Kimang'eti Ikoli, hakuna kitu. Wewe ulizindua hapa hiyo mwaka ya kwanza. So nakwambia kwamba kuja umalize miradi ndio uanze safari ya kusema two term. Mjifunze kitu kwa wanasiasa. Mambo ya kufuatanga wanasiasa, mambo kama ya si mzuri. So kitu ya kwanza nilikuwa nasema kwamba Mheshimiwa Rais, kuja malizia miradi ya Malava. Ya barabara mbili maliza, maji imekwama. Hakuna kujenga hapo. Alafu watu wenye wameandika kutoka Malava hakuna kitu yenye wanafanya. Wametengeneza biashara imekuwa kwa mabarua. Yaani mtu anapata mshahara, mwandika anapata mshahara lakini hatosheki. Anaenda kuuza barua yenye unampatia walimu, mtu wa chini aandikwe. Saa hii tukisema saa hii ukienda kwa pamoja na huyo mtu saa hii, mtu mwenye maandiko huyo, utapata michele na mattress, lakini mwananchi wa chini hana kitu yoyote, anaumwa na njaa. So huyo mtu rais, tuulizie baro zetu ziko wapi? Jambo lingine, Mama Signo, wewe ni mama wetu mzuri, nataka ku advise free of charge, bila pesa zako. Mimi sitaki pesa, mimi niko na pesa zangu ile ndoko ndako amekupoint wewe uende kwa CDF kwa advice. Nataka nikwambie kwamba toka kwa wewe mama, sababu mali hii serikali ya Malava sababu mali imefikia, toka hapo wewe mwenyewe utajipaka tu matope bure. Ye kazi wachana nayo, wewe uko na kila kitu, wewe ni mama mzuri, wewe tumekuamini, hata hii women rep wewe unachukua. So wewe toka kwa mambo, toka weka kwa CDF juu. Na unapokuja Malava unapojipanga, mimi nimejua wewe unajipanga saa hii. Sina shida na wewe. Mtu mwenye atakuchokoza, mimi nitakuwa kwanza kumpinga. Lakini CDF amekuandika juu, miaka 5 inaelekea kuisha. Mama kuja chini, waambie Wakapras, mimi uliniandika lakini kureeni nilifanya wakaniandika, na hii ndio nimechenga hata kama ni choo. Lakini pura free utakuwa na kazi ngumu hapa mbele. Kuna mama mwingine amekuwa hapa Friends, amekuwa hapa na mkutano, anataka women rep. Na ameita mabrokers ndio ameenda hapo kwa mkutano. Haina shida. Tuliambia mabroker aenda kula pesa sababu huyu mama hakuna mahali anaenda. Huyo mama tuko na story yake, mama alifanya Kakamega kwa mama tuko nayo kwa hii kichwa. Sisi si wana simu. Na Wakapras tunakuja kumwambia shingo upande. Tutamwambia kila kitu kwa mama amefanya huyo mama. Anajifanya mzuri lakini huyo mama ni mkoro kupindukia. So Wakapras wa chini mjiadhari kabla wembe haijamkata. Jambo langu la mwisho la tatu, Abakaparasi banje be Malava. Abakaparasi banje be Malava. Bamulera mwikunia balamurumishiranga. Balamulira ku mikongo chenyu. Mheshimiwa Barasa, ewe mundu mulayi sana. Atu akaba masika ya. Ewe wabukula bara masika ochakula masika kosia. Bara wainde je yeranga na wotsanga masika jina masika ko mundu mutaka. Wewe uendangi. Tumekuwa pale na public participation hapa Malava. Msafiri. Huyo mtu mwenye ulimpatia atengeneza aita watu. Huyo mtu alifanya mabrokers na admin wote wa Malava. Aliambia maadmin, wewe kuja na bibi yako na mama yako na watoto wenu. Mkuje kwa public participation. Mpaka wenye wameretire, serikali imetumia mtu miaka 60, lakini angali hapo pesa ya mwananchi kila anaweza kula, lakini huyo mtu anakula. So Malava hakuna mambo ya two term. Barasa sasa ingo. Teinge wala kabaka na kujiuza uhonya mwananchi wazi. That is the truth. Hiyo hakuna ingine hapo. Barabara yako Mwala ilya wala mzingira mpaka mabusu kwa nazo kumwanda. Lakini wewe funa tema Malava kubula echota. Echo khabakhalomba hata bakhayeba bayabaka siku sibili barulomo. Ehospital nozi hospital mulengo wenda bari wenda malesi. Malesi shina ko wendanga mu hospital. Bandu balanyakha nangoma. Parari tsipande zindi sibula mata. Tairi ya Malava yeji tumbeni. Tumeimba tangu Oparanya kuwe. Sing'ombe wenda mzing'ombe siangari zile fuizanga. Hakuna mtu hapa ndani. Tafadhali, wewe kama unataka tu tamu ya Malava, maliza ile Kabras ndio kupigie kura. Jambo langu la mwisho, abandu banje be Malava na makosa makali sana. Yaani mundu atie harasi bamwandike nakalisha nyanga ni mwira munzandike. Yaani khubukula mundu bara nyanga ya bere PS ale nyabu kabana. Omusaza huwa khana ne alinyabu huyo mama asipopatilika kwa hii muda nyuma paki, akikuja kuulizia Kabras kitu aseme alifanya nini, mambo ya pesa alifanya nini. Hata parona peleka chini kwa Msoso, paro zingine peleka mpaka Bulokole, paro zingine mpaka Mombasa, paro cha watu wa Malava kuachilia watu wa chini wa masikini. Nataka niambie kwamba Mheshimiwa East Kabras Kefa, mimi sina shida na wewe. Wewe uliomba tamu moja na umekupatia, lakini maajabu mnyonge hana haki. Wewe umeenda mpaka Ikoli, wewe umechukua soko na chengo, wewe mwenyewe umekuwa contractor. Yaani unataka mtu wa chini aendelee kukufa. So nataka nikuelezee kwamba uliomba miaka 5 hiyo watu hizi kabisa walikupigia kura. Na kanama huba kali kabe khonya mkaparasi wasi. Enya mwabu kule mlodanga Faruk. Faruk abilo kuchidusha nyama lo mna hata Mkenya. Ana kitu yote. Lakini nyamwe birama huba kenye be musiebo sapa ulondaza kwa Faruk inyuma. Yaani Faruk mesi asomera chini mundu we degree. Wewe ndonjo kwazo inyuma. What do you want? So nenya kompore nda bakaparasi banje muchesie. Bana nyakwitsa khandi bamurumishi 27. Ne mwana khuchesia ta. Nakhabura khumwanda kwe omwanda kwe khurula ekambi mpaka Elukumbi. Bana befu nolumbe. Hata wabona omukhasi munzu alakhwirukha. Sikila omwanda kulia kwabiya. Sababu ya uongozi wetu ni wabaya. Ne kiongozi sasa wene basi babukule esikari ilori barera alwanyi. Amakhuwa ke ketsinjira abulakho. Nomuyanza khulapanga maandamano. Bila maandamano ikuwa mtu. Wewe rai, wewe usipochunga barabara, usipounda, wacha mambo ya wanasiasa, unda barabara, undia bodaboda wa chini. Bodaboda unateseka hiyo barabara. Ukienda kwa nyumba hata hawezi uliza bibi tufanyaje, hapana. Sababu migongo imechoka. Waundie barabara, ukishaundia barabara, wata mambo itakuwa sawa. Mambo ingine wachana nayo. Mimi unaniita kama Dickson, mtetezi wa wanyonge, mundu mtakawasi, mundu uchenda kwa pikipiki. Mimi ndio ule. Na mimi sitachoka. Hadi ukuje na kurusa kwangu, mimi nitakaa hiyo kurusa ni yetu. Tena mpaka police station.
Jina naitwa Thomas Lumbazi, Deputy President, Bunge la Mwananchi, Malava Constituency. Mimi ningependa kwa advice Waluhya kitu moja, especially viongozi wa Luhya. Sisi Waluhya tuunde chama yetu. Wajaluo kuna chama yao inaitwa ODM. Ule Mount Kenya wametengeneza chama yao inaitwa DCP. Mmeona wameanza kufukuza vijana wetu kutoka kwa chama cha ODM kwa sababu hiyo si nyumba yetu. Waliotengeneza nyumba yetu. Umeona juzi wakafukuza kijana wetu anaitwa Cleophas Malala kutoka kwa chama cha UDA kwa sababu hiyo si nyumba yetu. Umeona juzi tena wamefukuza Sifuna kutoka kwa chama cha ODM kwa sababu hiyo si nyumba yetu. Ningependa viongozi wa Western tutengeneze nyumba yetu, tukuwe na chama yetu inaitwa Mulembe, ili tukuwe na maendeleo. Kitu ya pili, mimi ningependa sana kuambia watu wangu wa Malava, tushike kura kwa wingi. Kura yako ndio maisha yako. Wale watu wanakuja kusimama kura 2027 waanze kusimama kura saa hii, viongozi wawajue, especially voters wawajue, kwa sababu watu wanakuja last minute na pesa. Ndio maana unapata viongozi wengine wanajua Malava ni mahali pa kununuliwa kura. Ukishanunua tu mtu anapiga kura. Sisi Malava tunataka watu wetu washika kura kwa wingi, ndio tukuwa na heshima, kwa sababu tuko na kura mingi sana Kakamega County. Ili tukishika kura itatusaidia ikuwe mwangaza mzuri. Waluhya tuangalie ile mfano vile wamefanya Sifuna, wamefukuza Sifuna kwa chama cha ODM kwa sababu hiyo si chama cha Waluhya. So tutengeneze nyumba yetu ikuwe na nguvu. Watu wa Western, watu wa Western tuunde chama yetu, tushikilie watoto wetu, akina George Natembeya, akina Sifuna, kwa sababu hao ndio sauti yetu ya mtu Mluya. Hii mfano ya kufukuzwa kwa ODM kama Secretary General Sifuna, hii imeonyesha ndakana watu wetu tuunde chama chetu cha Mluya. Watu yetu tumechagua mbunge yetu Mheshimiwa Ndakwa, yeye anafanya kazi yake mzuri, amefanya almost 2 months. Tumpatie muda, tuangalie muda yake atafanya kazi gani mzuri, ili tuone kazi kama atafanya mzuri. Lakini mimi ningependa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Ndakwa, wewe ni kiongozi mzuri, lakini angalia MCAs wasikupatie advice mbaya, kwa sababu most MCAs 2027 wengi wataenda nyumbani, ni kwa sababu wako kwako hawakupatii advice mzuri. Mimi naomba mheshimiwa, sikiza maoni ya wananchi. Mheshimiwa Ndakwa, wewe ni kiongozi mzuri, umekuwa leader of minority 2 terms, kumaanisha utaperform hii nafasi ya ubunge. So sikiza advice ya wananchi wa Malava.
Hii ndio demokrasia. Mtu anaongea vile anataka. Wewe ukikuja hapa unaongea yako. Mtu akiongea kama anaongea vibaya, unaacha anaongea tu. Amalize, wewe ufanye nini? Ukuja upinge. Yeye ndio tukimaliza nataka Kenya hii. Si hata mtu akiongea vibaya, anakuja huyo ni maoni yake. Sisi narudia kama Waluya, sisi tumefika wakati ya kujikomboa katika minyororo ya ukoloni ya vyama ya watu wengine. Sisi tumefika mahali lazima tukuwe na chama yetu, hata iitwe National Party. Sio sisi kwenda kwa vyama ya watu tukifukuzwa. Tumeanza kufanana vibaya. Eshitanda showa sho sonyazwa hono bujuzi tawe. Olariola yeso muyemo shekhala tawe. Okhora bujuzi khushitanda shisho. Sonyabukula mukhasi khushitanda sha jirani otsie okhorekho bujuzi tawe. Ono bora abanefu Abakabarasi nende Abaluya, tumefika time ya sisi kuwa na chama yetu yenye inaitwa Mluya, anakona heshima yake, sio kwenda kwa vyama ya watu wengine. Na kulingana na vile spika amesema, hii barabara yenye inaenda Lukume nadhani ni ya watu wa South, sio watu wa East, sio watu wa West. Lakini vizuri nimeiona wameweka karibu, wameitangaza hivi karibuni inakuja kulimwa. So hapo unaona kama kazi inafanyika hapo. Hivi karibuni contractor anakuja kwa hiyo barabara na atailima. Narudia tu shukurani kwa watu wa kambi, tusiogope. Mtu amesema hata kiziwi hata bubu anakufa. Hakuanga muongee ndiye anakufa. Anakufa tu. Sisi tunamuomba msimame imara, tutembee.
Yetu hatukatai, lakini wewe mama, wewe ndugu, ukiwa na ndugu yako ama na mtoto wako na akuwe mwizi, hautasema mtoto wako kwa sababu ni mtoto wangu asimuite mwizi. Ukiwa Secretary General wa chama, wewe ndio spokesperson wa chama, na wewe ukienda kuongea maneno kwa TV, make sure huo ndio msimamo wa chama. Sifuna ni ndugu yetu, lakini alishindwa kutofautisha msimamo wake na msimamo wa chama. Akienda kusema maneno yake, anasema hii ndio maneno ya chama. Sifuna ako kwa suspension, na sisi tunasema chama lazima kiheshimike. Na mtu asiwadanganye kwamba Sifuna akitoka ODM, ODM imekufa. Ruto alikuwa ODM akatoka, haikukufa. Mudavadi alikuwa ODM akatoka, haikukufa. Ababu Namwamba alikuwa ODM akatoka, haikukufa. Najib Balala alikuwa ODM akatoka na haikukufa. Sifuna, wewe unyenyekee ndio tukurudishe kwa chama wakati tutaita NDC. Maneno ya Sifuna nimemaliza. Naenda kwa gavana wangu FCPA Fernandes Barasa. Barasa, wewe mimi nakwambia wewe ni two term. Lakini gavana, tunataka tukuombe kitu moja, watu wa Malava ama mimi kama chairman wako wa ODM. Hawa wabunge wenye wanakusumbua hawa usiwaweke kwa mwili.
Usichukua pesa yoyote ya kufanya maendeleo ati unapatia mbunge, ati mbunge anakuambia ati nisaidi, nipe 100,000,000 ndio mimi nikusupport. Hiyo milioni 100 governor, fanyia watu wa Kakamega maendeleo, usiwapee. Hao wabunge nao wasikusumbue wewe, pia wao wako na pesa yao ya CDF, wafanya maendeleo. Wakati tutauliza gavana umefanya nini, hata pia wabunge tutawauliza, na wewe pesa ya CDF ulifanyia nini? Wasikutishie, wako tuna kura moja, sisi ndio tuko na kura, na tukisema tutakupea, tutakupea. Narudi kwa siasa ya Malava. Kuna wale wanalaumu Mheshimiwa David Ndakwa. Kata utakiende bana befu hii, wacha niongee kwa Kikabarasi. Kweli kweli, hata ukioa bibi miezi 2, surely miezi 2 unaweza sema ati huyu azai kweli kweli kweli, hata kama mtu anakaaje, miezi 2 unaweza anza kuwa ushasema ati huyu bibi azai kweli kweli kweli. Bana, tuache hii malaumu ndogo ndogo. Mheshimiwa David Ndakwa, sisi tunasimama nyuma yako, wewe kaza, sukuma. Na ukiona wale contractor wadogo wadogo wameanza kulalamika, tujue umepewa contractor wa wapi? Hao watu wamekuwa wakifaitika kwa hii serikali kwa sababu huwapei wao contract. Saa hii wanaanza kusema ati wewe ni mbaya kwa sababu huwapatii wao. Mheshimiwa, sisi kitu tunataka ni maendeleo, na maendeleo sisi tunaona. Kitambo walikuwa wamedivide Malava Northern Hemisphere na Southern Hemisphere. Watu wa huku chini hatukuwa tunaona hata lami. Saa hii ukipita kwa barabara unapitia kando kando, unajua ni maendeleo inakuja, wanatengeneza lami. Mheshimiwa, umeenda kwa assembly miezi 2, watu wa nini wa Mande Shivanga uliwaiti school bus wakati wa campaign, school bus tumeona iko. Sisi tunasema ni asante, na bado tutasimama na wewe 2027. Hata wewe hauna competition, bora waambie tu wamama, wamama mwa sisi kura umepata na utufanyia nini maendeleo. Wale wakupika kelele waache wapike kelele, wewe kaza kamba, na mtu asidanganye watu ati Ndakwa amepea transfer CDF manager. Ndakwa ana nguvu ya kutoa kupea transfer CDF manager wa Shinyalu ameleta Malava kweli? Kwani Ndakwa ni MP wa Kenya yote, si ni Malava peke yake? Kama CDF manager amepewa transfer na anaona hii transfer haiko halali, si aende kotini apinge. Si aende kotini kama transfer haiko halali. Transfer iko sawa, huwezi kaa station moja miaka 10, miaka 15. Bana CDF manager aende, kama umempeleka aende, aende. Yule mwenye amekuja, sisi tuko tayari kufanya na yeye kazi.